Gharama za uchaguzi kunakuwa na maadili na makatazo ambayo mgombea, chama au mtu yoyote anayeshiriki kwenye uchaguzi hapasi kuyatenda au kuyafanya kipindi cha uchaguzi. Kwa hiyo sisi kama msajili tukaona kwenye ngazi ya wilaya kuna wagombea, huko sio kuna wagombea wengi sana, basi tumepata fursa ya kusema kwamba tuje kuwakumbusha viongozi wao kwamba kuna moja, mbili, tatu ambaye hayastahili kupasa kufanya kwa kuzingatia sheria ya gharama za uchaguzi na sheria ya vyama vya siasa. Ni hilo tu. Kwa hiyo mafunzo haya yatalenga kwenye haya aina mbili, kutakuwa na maadili pamoja na makatazo, ili mnapoenda kwenye huko chini kwenye watu wenu muweze kuwajulisha kwamba kuna moja, mbili, tatu kwenye kampeni hutakiwi kufanya. Kwa hiyo tunakumbushana, ni mambo ambayo yapo, lakini tunaomba tuyakumbushe kwa sababu binadamu tumeumbwa kusahau. Kwa hiyo ni vema tukumbushane, sio mageni, yapo kwenye sheria na kuna mabadiliko ambayo yamefanyika juzi hapa, reforms ndogo ndogo ambazo kama mwenye msimamizi wa uchaguzi alivyosema kwamba sasa hivi mapingamizi yanatolewa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, sio tena mgombea kwa mgombea. Ndio maana zile fomu tumezichukua mapema na kuzipeleka kwenye kamati ambayo wanaichakata huko.